Hello na karibu Bongo Digital, mimi ni Voice of Siraji Mr. Hello again, na nataka nikuletee sakata ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii hususan wa Instagram kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Kumekuwa na mgogoro kati yao na wakijibizana kutumia Insta story zao. Maneno yamekuwa ni mengi, ikianza swala la pombe, mwisho wa siku swala la lebo, mwisho wa siku tena swala la fedha, kwa maana ya kila mmoja kujinadi katika kuwa na uwezo wa kumiliki fedha, lakini pia vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea kati yao. Sasa mimi hapa nitakuletea story ama machapisho ambayo wao wamechapisha baadhi, ili kusudi uweze kupata wasawa kujua nini ambacho kinaendelea, and then kama utapenda zaidi kuwafuatilia utaingia katika kurasa zao za Instagram na Insta story uweze kuona nini ambacho kimehappen. Lakini mimi nitakudondoshea hizi hapa. Na Harmonize alianza kutumia akaunti yake ya Instagram kuposti andiko chapisho ambalo lilikuwa linasema, wasanii punguzeni nyimbo za pombe, msidhani hii nchi kila mtu ni mlevi, hata tunaokunywaga Jumatatu hatunywi, tukisikiaga nyimbo za pombe kama unatonesha kidonda, hasa hasa Januari hii. Kaeka na emoji ya kucheka kwamba wasanii wa sasa Bongo Flava wapunguze nyimbo ambazo zinahusiana na pombe, kwa sababu hata wao ambao wanakunywa pombe Jumatatu hii wakisikia nyimbo ambazo zinahusu pombe ni kama vile zinaenda kuwagusa sehemu ambayo ni kama kidonda hivi, kwa sababu mwezi wa Januari unajua ni mwezi wa wanafunzi, ni mwezi wa mambo mengi, kwa hiyo fedha nyingi sana huwa zinatoka. Kwa hiyo mtu akisikia nyimbo za pombe na Januari hii ni kama vile mtu ameenda kuharibu taratibu fulani hivi. Kutokana na chapisho hili la Harmonize, ni kama Harmonize aliamua kutupa jiwe gizani, na kupitia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny naye alikuja kujibu kutokana na kile ambacho Harmonize ameweza kukisema ama kukiandika. Rayvanny akaja kujibu akasema kupitia Insta story yake akasema kwamba huna ngoma ya pombe iliyowahi kuhit, sasa utaongea nini kuhusu mawe ya pombe? Shut up. Nitongoze, hashtag nitongoze video soon. Akaweka na emoji ya fire. Harmonize alikuja kujibu kwa kuandika, piano ni muziki mzuri sana ila unakosa nafasi mtaani kwa sababu wasanii hawaimbi vitu vya maana. Tukisikia beat ya piano tunajiona kama tupo club na pombe ndo hizi hapa mbele yetu. Sio mbaya mbaya, but trust me, hizo nyimbo hupendwa zaidi maeneo hayo hayo ya pombe. Tena wakati mwingine zinachokwa pia. Wazuri wenyewe huimba mapenzi, maisha, upambanaji na vitu kibao, ndio maana piano lao linanoga sana, linasikilizwa kila sehemu, hata wasiopenda pombe wapenzi wa muziki husikiliza. Hapo ndo muziki unaingia mtaani, kwa sababu wasiokunywa pombe ni wengi maradufu, walevi tupo wachache sana. Punguzeni kuimba pombe sana. Mtoto wa shule mwenye maadili atakuwaje shabiki yako? Ukiwa unamwimbia pombe anayokatazwa na wazazi, jiulize kikawaida tu, sio kwamba hatosikiliza. Ulimwengu upo open sana, ni rahisi zaidi wimbo wako kujulikana, ila watu kuupenda ni kitu kingine. Usipokuwa makini utahisi we ni noma, una hits nyingi, kumbe una nyimbo zinazojulikana. Lol, sijui hata kwa nini nawashtua. Baada ya chapisho hili Harmonize, Rayvanny naye alikuja kuchapisha tena kupitia ukurasa wake wa Insta story, na hapa pia aliweza kusema, speaking about pombe yangu, the biggest song about pombe, I was on that song wakati wewe unauza mitumba, mimi nilikuwa studio MJ nafanya hiyo ngoma. Na Rayvanny alikuja kuendelea tena kuposti akasema, you paid Wasafi 600 millions, umelia kwenye media zote mzee. In case you don't know, I paid Wasafi 1.3 billion. Ukihisi naongeza sifuri, fuatilia au unaenda Basata ukaulize na umeona nimeongea wapi. Money is nothing to me, kikubwa heshima ndio kitu ninachokithamini. Ukiona siku nimeongea ujue nimekosewa heshima to the maximum. Ni watu ambao wanaendelea kurumbana kupitia akaunti zao za Instagram, and of course kwa sababu wana watu wengi ambao wanafuatilia, ni rahisi sana Watanzania kuelewa nini ambacho kinaendelea kutokana na kile ambacho wameamua kukifanya kupitia mitandao yao ya kijamii kwa maana ya Instagram. Wewe una comment gani? Wewe unafikiri nini ambacho hawa watu wawili wanatakiwa kukifanya kwa sasa? Angusha comment yako hapo katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe kwa habari zaidi kutokea hapa Bongo Digital TV.